Kwa majina naitwa Ombeni Nanyaro, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Songwe. Ujio wa Mama Samia kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 20 20 25 na sasa tunaenda 25 30. Matumaini ninayowapa wanasongwe ni kwamba Mama Samia ameshatekeleza mambo mengi makubwa kwenye hii taifa. Sasa hivi tusizungumze tu utekelezaji, tuangalie sasa matokeo ya yale ambayo tayari ameshakuwa yafanya. Kwa mfano, tukianza kwenye sekta ya umeme, umeme wetu mkubwa wa Stiegler's Gorge mpaka sasa hivi maeneo mengi tayari yana umeme. Ni dhahiri sasa kwanza kuambia wananchi kwamba ni tuanze sasa kutumia umeme kibiashara. Sasa hivi umeme ulio kwenye majumba yetu sio kwa ajili ya kumulika nyumbani, sasa tuanze kufanyia kazi. Mfano, umeme sasa hivi utumike kwenye mashamba ya umwagiliaji. Yaani sasa hivi umeme utatumika kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali kwenye maeneo yetu ili tuweze kurudisha gharama ambazo tumewekeza, kwa sababu pamoja na kwamba huduma ya umeme ni huduma, lakini pia ni sehemu ya biashara. Mimi kama mtu mwenye maono kwenye mazingira ya fursa nchi hii, sasa hivi swala la ajira litapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu vijana wetu wanaomaliza hitimu mafunzo yao kwenye maeneo kama ya VETA, maeneo ya shule hizi za ufundi, inabidi sasa tuanze kuwaeleza nini hasa serikali imeshafanya na nini hasa wao kama wanafunzi wenye akili ya haraka waweze kujua kwamba ni vitu gani vya msingi. Mfano, vijana wengi sasa hivi inabidi wajikite kwenye biashara. Biashara gani? Nikianza biashara ya usafirishaji. Kwa mfano, tunayo reli yetu ya speed kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Vijana walio wengi mkoa wa Dodoma na vijana walio wengi mkoa wa Dar es Salaam na maeneo ambayo reli inapita, inabidi wachangamkie fursa ya tunaita express delivery. Sasa hivi katoni moja kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam inaweza ikagharimu takriban shilingi 10,000 mpaka 30,000, lakini tukiwa na parcel 100 zenye kila parcel moja shilingi 5,000 au 3,000, tutajikuta kwamba katika box moja itakalosafiri kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam au kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, wanafunzi watakuwa wameshajipatia namna bora ya kupata kipato, kwa sababu tayari wanakuwa kwenye mtandao, yani distribution network ambayo inasababishwa na uwezo wa serikali yetu ambao tayari umeshatupa miundombinu kama reli ya SGR inayoondoka masaa 3.5 kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Lakini pia kwenye swala la umeme ni kwamba umeme uliopo kwenye nchi yetu sasa hivi ni umeme ambao unaweza kusukuma mitambo ya aina zote. Kwa mfano, pampu za maji ya umeme, hizo zitatusaidia sana sisi kubadilisha mazingira na itatusaidia sana sisi kuhakikisha kwamba fursa ya umwagiliaji, swala la ukame kwenye maeneo mbalimbali tunaepukana nalo na tunaendelea na shughuli zetu za kilimo. Kwa kweli kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 mpaka leo 25 tunaona ni mengi tayari yameshafanyika na wabunge wameeleza mengi, lakini sisi wengine lazima tuendelee kuongeza kidogo maeneo ambayo sasa ni sehemu ya kusaidia kwenye kuondoa ajira, kwamba sasa kupunguza ukosefu wa ajira. Lakini pia niwaambie hasa wasomi, hasa waalimu vyuo mbalimbali, sasa hivi aliyofanya na Samia yawe documented, yawe ni sehemu ya mafundisho kwenye shule zetu kuanzia shule za misingi mpaka vyuo vikuu, na watu waweze kueleza kimaandishi, kiutafiti transformation iliyofanyika toka jamhuri imeanzishwa mpaka leo, lakini tuweze kudocument haya kwa sababu elimu ya sasa hivi hapa duniani ni lazima watu waanze kusoma yale ya kwao, waanze kujifunza namna ambavyo nchi yao na viongozi mbalimbali wamebadilishana madaraka wameweza kuendelea kusaidia kwenye kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa mfano, tukilichukulia taifa la China, tukianzia mwenyekiti Mao Zedong, tunakuja Deng Xiaoping, tunakuja na hawa wengine wengi. Kwa mimi ambaye nimesoma China, ninaona jinsi ambavyo kila rais ameandikiwa historia yake na mchango wake kwenye maendeleo ya taifa letu. Lakini haya tunafundishwa mashuleni. Ningeomba wito wangu, mengi sasa yaingizwe kwenye mitaala Mama Samia aliyoyafanya, Na ameyafanya kwa wakati gani, na alikuwa na hali gani, taifa lilikuwa na hali gani, na hasa nini watu wanatakiwa wakiandike kama wataalam ili kiweze ku carry forward, yani kiweze kusogeza mbele takwimu. Mimi taifa langu kwa leo naitazama miaka 30 ijayo, yani naiangalia Tanzania ya miaka 30 ijayo na kizazi tunachokiandaa leo kwa haya aliyofanya Mama Samia. Amefanya mambo mengi makubwa, na mambo haya kwa undani ni lazima tuanze kuyaandika, tuyaandike, watoto wajifunze, kwa sababu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ni kweli imedhihirika kuwa ni dira ya kuliendesha taifa letu. Mpaka sasa hivi uchumi umekuwa, bandari yetu ya Dar es Salaam imeendelea kufurika. Haya yote yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 20, 25 na 30. Kwa hiyo mimi binafsi kama Ombeni Nanyaro, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Songwe na kada kutoka jimbo la Momba, napenda niseme kwamba Mama Samia ametutendea haki sisi wa Tanzania, ametutendea haki sisi Wanasongwe, ametenda haki kwa kizazi kipya, na nina imani kama haya yote aliyoyafanya anayoyafanya yasiishie tu kwenye mitandao ya kijamii, yawafikie mpaka watoto wadogo wafundishwe kama tunavyofundishwa kule shuleni, basi na haya yafundishwe kama mama alifanya hiki, alifanya hiki, kilileta hiki na hiki. Kwa usemi wa Wachina, ndugu zangu, wanasema kwa hapo huilio, maana yake ni kwamba maji ya mto hayarudi nyuma, siku zote maji yanakwenda mbele. Haya ni maneno yanayosemwa na Wachina kwa maana ya kwamba ni lazima tuendelee kusonga mbele. Kwa hiyo mimi binafsi nitahakikisha kwa nafasi yangu mkoa huu wa Songwe, lakini jimbo la Momba, nitahakikisha nashiriki kikamilifu katika kila hatua, kushauri, lakini kutafuta kura kwa njia yoyote ile, kuhakikisha kwamba Mama Samia tunamlipa iwezekanavyo kura nyingi za kishindo, kwani tayari ameshatatua changamoto nyingi. Ni wakati wetu sisi kama vijana kuendelea kudadavua kwenye yale ambayo ameshayafanya tayari. Je, ni fursa gani ziko katikati yake na ni namna gani tuweze kuzitrap ili tusonge mbele. Angalieni wimbi kubwa la Wachina linaingia nchini kwetu. Hii ni kwa sababu wanaona kabisa kwamba Tanzania ni kitovu cha fursa. Amani tulionayo, malighafi tulizonazo na hali tulionayo ya hewa ni fursa kwa maendeleo ya Watanzania wote. Mimi binafsi wito wangu ni kwamba vijana tusiwaze kutafuta ajira serikalini, tuone serikali imefanya nini na sisi tutapata nini kwenye kile kilichofanywa na serikali kama sehemu ya fursa.